Pierre Boy yeye anasema anamfuatilia kwa umakini sana naibu spika, na hili linaenda sambamba pia na Halima yeye ameandika anasema muulize Dr. Tulia, mafanikio yake yanaonekana kuwa ya haraka haraka sana. Mfano mwaka 2015 alipata nafasi ya kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali. Mwaka huo huo mwishoni akapata nafasi ya kuteuliwa ubunge na baadaye unaibu spika. Mbona mafanikio yake ni mwendo kasi? Yaani kama umeonekana ndani ya mwaka mmoja na nusu tu hivi na umejump kutoka mwadhiri UDSM, naibu mwanasheria mkuu, mbunge wa kuteuliwa na rais, naibu spika, ndani ya mwaka mmoja vitu vingi sana vimetokea.
Sasa hayo hayako, yani hayako ndani ya uwezo wangu kwa maana ya kuelezea namna gani mtu ameruka, kwa sababu yalitegemea watu wengine. Na nafasi za kuteuliwa ni tofauti na nafasi za kuchaguliwa. Kwa hiyo watu wanaweza kuona kama ni kuruka hivi, ama wengine huko nyuma sijui walikuwa na maneno maneno hivi, lakini kimsingi nataka kuamini kwamba moja, Mungu anakuwa amepanga njia kila mtu, lakini la pili, kuna kazi unakuwa mtu pengine umefanya, mtu ameiona akaona kwamba kuna kazi fulani unaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa upande wa nafasi ya naibu mwanasheria mkuu wa serikali, mimi nishafundisha chuo kikuu miaka mingi na nimekuwa wakili kwa miaka mingi. Watu wanaweza kuwa hawajaniona mahakamani, lakini haimaanishi sifanyi hizo kazi, kwa sababu wako watu ambao wanafanya kazi za mahakama ambazo zina kelele kila siku, magazeti na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nimeshafanya kazi muda mrefu. Kwa hiyo kuteuliwa kuwa naibu mwanasheria mkuu wa serikali, sasa hiyo ni yule mteuzi ndiye anayeona umeshafanya kazi kiasi gani, uzoefu kiasi gani, unaweza kusaidia eneo gani. Na utawala ulipobadilika, rais wa awamu ya 5 yeye akaniteua kuwa mbunge. Kwa hiyo akaona pengine naweza kusaidia kwenye eneo la ubunge, lakini baadaye nikagombea unaibu spika. Sasa ile sio nafasi ya kuteuliwa, ni nafasi ya kugombea. Isipokuwa tofauti ni kwamba unapewa hiyo fursa na chama sasa kikiona kwamba we unafaa kuongoza kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo hiyo ndio nafasi ya kuchaguliwa. Nyingine zote ni za kuteuliwa ambazo zinategemea mteuaji ameona nini. Lakini nataka kuamini kwamba pengine waliona kazi zilizofanyika na wao wakaona naweza kusaidia kwenye eneo fulani.
Labda tuhitimishe, na kwenye kuhitimisha, wananchi wengi sana wanautegemea mhimili ambao unauongoza kwa kushirikiana na spika, mhimili wa bunge, kuweza kusukuma shughuli za maendeleo, lakini pia kuweza ni mhimili ambao ni nyeti sana, mabadiliko ya sheria yanapitia pale, mnaisimamia serikali kutekeleza ahadi zake na kadhalika na kadhalika.
Tuhitimishe.
Kuna wale ambao wanaliona kama bunge hili la 10 kama limepunguza makucha yake kwa serikali, badala yake limekuwa kama sehemu ya serikali likiwa linaifuata nyuma serikali kile ambacho inakifanya, kama halitoi makucha kuibana. We unaonaje hili?
Mimi naona kila bunge huwa lina mambo yake na lina zama zake. Lakini sitaki kuamini, nitaeleza kwa nini. Sitaki kuamini kwamba watu wanalitazama bunge hili kana kwamba ni sehemu ya serikali ama haliibani serikali. Kazi ya bunge kikatiba, uko wakati wa bunge kuisimamia serikali. Pengine ndo hapo watu wanatarajia makucha wayaone ya bunge, lakini upo wakati wa kuishauri serikali. Sasa wakati wa kuisimamia serikali unayatazama yale mambo ambayo serikali haikufanya sawa sawa, kwa sababu kazi ya kuisimamia, ndio maana katiba iliona serikali ni mtendaji, ni mtekelezaji, lazima kuwe na jicho la kumtazama anafanyaje kazi zake. Sasa katika mazingira hayo, kama serikali kuna mambo inafanya tofauti na kile kinachotarajiwa, basi utalisikia bunge likieleza hapa mmekosea, hapa mmefanya hivi, hapa hivi, hapa hivi, kwa sababu ni kazi yake kuisimamia serikali. Sasa katika mazingira ya jumla ambavyo serikali hii ya awamu ya 5 inafanya kazi zake, pengine ndio mazingira ambayo watu walitaraji kwamba bunge litapiga kelele eneo hili, lakini sasa Hakuna hicho kitu cha kupigia kelele. Na watu wanafahamu kwamba wabunge wa CCM, kuna nyakati watu wasa wabunge wa CCM wao wanasema ndio tu. Hapana, si kweli. Na ndio maana wako wabunge wa CCM wanaweza akasimama na akashauri serikali kipindi cha kushauri, na kama ni kuisimamia serikali, kamati nyingi zinaongozwa na CCM isipokuwa PAC ambao ni ya hesabu za serikali, alafu na LAC serikali za mitaa. Sasa ukitaka kusema hakuna kelele, basi tungezisikia hata kwenye hizo kamati ambazo zinaongozwa na wenzetu wa upinzani. Kwa nini hata ile sehemu hausikii kelele? Ni kwa sababu serikali hii, kwa haya mnayoyasikia huku nje, hata kule ndani yako hivyo hivyo, kwa maana ya mahesabu, hati chafu sasa hivi zimepungua sana. Kwa hiyo manake hata wabunge wanapochangia kuhusu hati chafu, yani kwamba mahesabu hayajakaa vizuri, hela zimeibwa, wamejilipa, sijui wamesafiri kwenda wapi. Sasa hivi hakuna watu wanakaa vikao vya ambavyo havina tija. Hakuna watu wanakaa bila mpango, hakuna watu wanasafiri bila mpango. Kwa hiyo hata hii kamati ambayo mwenyekiti wake anakuwa ni wa upinzani, anajikuta kwamba hesabu zile zikishaletwa zilivyokaguliwa, ye mwenyewe anakutana labda na halmashauri tulizonazo tuseme 3% labda ndo zimepata hati chafu. Sasa 3% unataka kusema utazizungumzia tatu tu kupiga kelele na serikali, hizi 97 unataka kusema huzioni. Kwa hiyo mazingira kama hayo ndio yanayowafanya watu waone labda bunge kama limetulia hivi. Hapana, bunge linafanya kazi yake vizuri, na nyie mtakuwa ni mashahidi. Hata kuna wakati spika alipoona mambo hayajaenda vizuri ameunda kamati ili ajiridhishe, na ndo mtakumbuka haya mambo ya madini, haya mabadiliko tunayoyaona, tunafurahi, sijui changes zimefanya nini, ilitokana na bunge. Lakini pengine watu walitaraji bunge kule watu wawe wameshikana mashati hivi, ama nani kaambiwa atoke wapi, lakini watu walitolewa madarakani. Kama mnakumbuka, kuna mawaziri ilibidi waondoke madarakani.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo yametokea kipindi hiki.
Tukushukuru sana Dr.
Shukrani sana,
Tulia Ackson kwa kuwa nasi hapa na karibu sana East Africa Radio.
asante sana, shukrani, shukrani.
Karibu tena siku nyingine. Afu wewe ni Simba au Yanga?
Huyu ni Simba.
We ni Yanga nini?
Simba eh? Ah, Simba hapa Simba, Yanga yule kwa mbali.
Timu zote zangu bwana, usitaki kumwonea Yanga. Sisi tunatembeza bakuli lakini Yanga hatuhami, au vipi?